Nakukaribisha mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na msikilizaji wa Rock FM katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tuko katika somo la nne tunapoendelea kutazama kitabu cha Karibuni Pamoja na Kristo tunachokiangalia robo hii ya tatu ya mwaka 2022, na somo la leo linasema kuona uso wa mfua dhahabu. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyoada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatuongoza kupata ombi.
Tuombe. Baba mkuu, Mungu mkuu, mwenye enzi na mfalme wa falme, Bwana wetu, wewe ambaye ni mwokozi wetu, mkombozi na rafiki, tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Katika kipindi hiki ambacho tunaketi miguuni pako, tunakualika utufundishe. Mpatie mpenzi mtazamaji na msikilizaji pamoja nasi kukuona wewe katika uso wako wenye upendo unaotutengeneza tulingane na tabia yako. Asante kwa sababu kusudio lako utalitimiza, katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
Amina. Ninakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa ombi hilo. Mchungaji Mika, kuna hoja gani muhimu katika kuona uso wa mfua dhahabu? Hebu tupe mtupo wa jicho.
Asante kwa mtupo wa jicho. Niseme tena somo hili la karibuni pamoja na Kristo, mimi binafsi linazungumza nami sana. Ninaamini kwamba hata mtu mwingine akijiruhusu linazungumza na maisha yetu sana. Yaani mambo yake yanayojadiliwa yanagusa sana maisha yetu. Kichwa cha somo la juma hili, kuona uso wa mfua dhahabu.
Ndio.
Na nataka kuamini kwamba mwandishi amekichukua kwenye kisa alichotupatia, japokuwa kina maana pana. Anaonyesha watoto wakiwa wamepelekwa mahala fulani kule India kwa mfua dhahabu wa kienyeji, na wanaangalia anavyofanya. Na wanachokuta ni kwamba wanakuta kwamba kuna chombo kile ambacho dhahabu inayoishiwa, lakini kuna vitu vinachanganywa mle ndani. Kuna chumvi, kuna ukwaju, kuna vumbi la tofali na of course kuna dhahabu ndani. Sasa moto unachochewa, moto unavitafuna hivi: chumvi, ukwaju, vumbi la nani la tofali, na baadaye yule mfua dhahabu kwa kutumia koleo anaichukua ile dhahabu, anaiangalia, akiridhika kwamba bado haijakuwa vizuri, anaweka tena material mpya sasa. Anaweka ile nani tena chumvi, ukwaju, vumbi la dhahabu, na mara hii anachochea moto zaidi. Na anaendelea tena kufanya hivyo. Kama tena hajaridhika ataongeza. Na sasa wale watoto wanamuuliza, sasa unajuaje kwamba hii haijawa safi au imekuwa safi? Jibu lake ndio likawa kivutio, akasema anapoinua akaona sura yake ndani ya dhahabu, ndipo anajua kwamba au kwenye dhahabu ndipo anajua kwamba imekuwa safi. Na hisi kutoka katika maelezo hayo kichwa chetu kimechukuliwa, mwandishi akipendekeza kwamba Mungu ana turuhusu tuingie karibuni ili atufue na sisi au atutakase kama dhahabu inavyotakaswa au safishwa, lakini nia yake ni kwamba anataka atusafishe mpaka uso wake uonekane, mpaka sura yake ionekane.
Okay.
Sura ya Mungu, uso wake, tabia yake, mpaka akitutazama hivi ajione pale ndani, then ataridhika kwamba imekuwa. Na maneno hayo yametumiwa pale chini ukurasa wa 41, anasema Mungu anataka kutusafisha, kututakasa kama vile dhahabu, kutubadilisha tubebe sura yake.
Yeah.
Anasema hilo lengo la kustaajabisha, na inastaajabisha zaidi kwamba tabia kama ya Kristo inajengwa ndani yetu pale tu tunapopita katika karibu za maisha.
Yeah.
Hii ni wazo kubwa gumu, kwamba nikiona ninasikia ule moto wa mtakasaji, kama nimemruhusu Bwana, basi ujue anatafuta sura yake. Atakapoona imetokeza, basi hata nirudishe tena. Hilo ndo somo ambalo tutaliangalia juma hili, tunalitazama mwenyekiti. Fungu kuu lina maneno ya kipekee sana. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na uo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Paulo anapiga picha wakati ilipobidi Musa afunike uso wake utaji, kwa sababu alipotoka kukaa na Mungu alikuwa anang'aa sana na watu walikuwa wanamkimbia. Kwa hiyo alipofunika ndio wakamsogelea. Ila Paulo anasema sisi kwa uso usiotiwa utaji kunatoka ile kunaakisiwa tabia ile ya Kristo. Anasema tunakuwa kama kioo. Ile tabia ya Kristo ndio inaingia ndani yetu na kuonekana. Yaani ni kama inakuja kwetu inaingia alafu inarudishwa nje. Kwa mtu anapotuona sisi tunakuwa kama kioo. Tunaonyesha tabia ile, na anasema tunabadilishwa toka utukufu hata utukufu. Nadhani inatupa picha kwamba na mwenyekiti, ukiona ile picha iliyo pale, hata sielewi ni kioo.
Ni kama kioo.
Ni kama kioo, eh?
Na kuzunguka kwake ni miali ya moto.
Miali ya moto.
Yeah.
Lakini pale ndani ni ile picha ambayo tumezoea sana kuichukulia kama picha ya Yesu.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kimsingi mwandishi alikuwa anataka atuambie kwamba mwisho wa yote anayeonekana vizuri sana sio Mika wala Mercy, ni yeye mwenyewe.
Yeah. Amen.
Amina.
Kwa hiyo yeye anakuja kwa mwanga wake, sisi tunaakisi, watu wanamuona yeye, watu wanamtukuza yeye. Hiyo ndio tutaona sasa hilo zoezi linavyoendelea.
Oho. Sawa, ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo katika sehemu yetu ya utangulizi wa kuona uso wa mfua dhahabu. Mchungaji Tuvako, Mtume Paulo anatuambia nini sasa juu ya sura yake, yaani sura ya mfua dhahabu katika Warumi 8 fungu la 29 kulingana na somo la juma hili?
Ninakushukuru mwenyekiti, nikiungana na mchungaji Mika kwa namna ambavyo ameingiza somo hili la juma hili. Ninaongozwa kuangalia Warumi sura ya 8 mstari wa 29 ambayo inasomeka hivi na imewekwa vizuri katika mwongozo wetu pale ukurasa wa 42.
Ndiyo, 42.
Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa maana hiyo anawajua tangu asili, ndio akawachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake. Kitu ambacho kinanigusa juu ya pengine swali lako linapotuelekeza katika kuangalia uso wa huyu ambaye anaonekana ndiye anayetengeneza hawa anaowatengeneza ili aone sura yake kwao. Warumi 8, Mtume Paulo anatoa kauli ambayo wengine wameifasiri vibaya. Wapo ambao wamefikiri kwamba kwa kauli hii inamaanisha basi huhitaji kuhangaika sana kuchaguliwa na Mungu. Yaani wewe kama wa kuchaguliwa ulishachaguliwa tu. Kama wewe ni wa kupotea ulishaandikiwa kupotea tu. Hii dhana inatengeneza teolojia isiyo sahihi kwa wale wanaofikiria hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kama ingekuwa kwamba hiyo dhana ni sahihi, tusingekuwa na Yohana 3:16 isemayo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ulimwengu. Namwamini.
Sasa unapoangalia somo letu la juma hili, unaona jinsi ambavyo yeye anayetafuta kila anayeweza kumwamini anashughulika naye. Kwa nini anatajwa kwamba aliwajua tangu asili? Ni kwa sababu yeye katika uwezo wa kujua vyote anajua, lakini hamwamulii mtu, hamnyang'anyi uhuru wake wa kuchagua. Wote wana mwanamume na mwanamke waliumbwa kwa mfano wake ili waweze kuakisi tabia yake, ili waweze kuwa na ule uhuru wa kuelewa kilicho chema na kukataa kisicho chema. Na hivyo uhuru huo walikuwa nao. Na hivyo kwa namna hiyo niende kwenye ukurasa 42, kuna dondoo chache nisome pale.
Ndio.
Moja ipo katikati katika ibara ya niseme ya pili hivi. Inasema ni wazi sisi sote tumeharibiwa na dhambi, lakini shauku ya Mungu ni kuturejesha kwa kile ambacho tungepaswa kuwa hapo kwanza. Hivi jambo la kwanza ni kwamba anatafuta, kwa sababu tushaingia kwenye dhambi kupitia kwa wazazi wetu Adamu na Hawa, imekuwa hivyo, anaturejesha, anashughulika kuhakikisha ya kwamba sura yake ambayo ni tabia iliyopotezwa na yule mwovu inarudishwa ile tabia. Kwa maana hiyo basi, mwenyekiti, hapa ndipo ile fungu letu linatajwa kwamba ndipo linapofaa. Nidokeze kitu kimoja hapa pia katika kuangalia swali na jibu ambalo linastahili kwa swali ambalo umeuliza, ya kwamba watu huwa tunajiuliza tunaposoma kisa cha Ayubu, na nimewahi kuhangaika nalo hilo pia, kwamba Ayubu alikuwa na dhambi gani iliyopoteza sura ya Mungu mpaka ile shughuli yote, mpaka ifike hatua ya kupitia kalibu lile. Lakini tutaliona kwa undani zaidi pengine katika mfululizo wa majifunzo yetu. Ila ninapenda ambavyo mwongozo wetu unatupeleka kuona hiki. Sura ya Mungu inapozalishwa kwa watu wake inafanya wacha Mungu wazidi kumheshimu, wazidi kumcha, wazidi kuonyesha ukamilifu wa tabia ambayo kwa kweli hatuwezi wanadamu kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wake yeye ambaye anatuumba, alituumba, anaumba hiyo tabia ndani yetu. Na hivyo kwa mazingira hayo, ukweli ni kwamba ile hali hata ya kujisikia niko vizuri ni tatizo. Yaani sina dhambi haya, lakini ninajisikia kwamba sihitaji kufanya rekebisho lolote katika tabia yangu ya kibinadamu. Sura ya Mungu yapasa ionekane katika unyenyekevu, ionekane katika hali ile ambayo kwa kweli imejisalimisha, tabia ile ya mtu imejisalimisha kwake. Nimalizie pale chini, kuna aya chache ambazo zimedokezwa na mwandishi wetu kwamba zafaa katika tafakuri yetu ya namna Mungu anavyoshughulika nasi.
Ndio.
Sitasoma kila aya, lakini naomba nidokeze tu.
Ndio.
Katika Mathayo 5 anataja aya ya 16, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze, ili wafanyeje?
Yaone matendo yenu mema.
Watu wapate kuelewa.
Waone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Na hivyo kwa namna hiyo, kile kile ambacho kinaakisi tabia ya Mungu kinaonesha sura ya Mungu, uso wake unapoakisiwa katika maisha yetu. Na unajua Wakorintho wa kwanza sura ya 4 aya ya 9 inasema tumefanywa kuwa tamasha. Ya kwamba spectators wako wanazunguka, wanatuwatch, wanatazama namna gani Mungu anaonekana kwa hawa. Namna hiyo Bwana anapoonekana kwa viumbe wake, hiyo sura inaonekana kuwa imetawala, imeakisiwa. Nisome tu ibara ya mwisho pale anaposema yafuatayo: kama Wakristo hatupaswi kamwe kusahau kwamba tupo katikati ya sakata la kiulimwengu.
Ndio.
Unajua neno la kiulimwengu linatupa shida wakati mwingine, kwa sababu kwa Kiingereza ikisema universe ni tofauti na kusema world.
Yeah.
Hivyo kiulimwengu ni zaidi ya sayari moja. Viumbe wengine wote wanashuhudia kwamba Kuna kitu gani kinaendelea hapa katika sayari dunia? Anasema pambano kuu kati ya Kristo na Shetani linajifunua pote kutuzunguka. Pambano linachukua sura nyingi na linadhihirishwa kwa njia nyingi, na ingawa mengi yamefichika, tunaweza kuelewa kwamba kama wafuasi wa Kristo tuna sehemu ya kufanya katika sakata hili na tunaweza kuleta heshima kwa Kristo kupitia maisha yetu. Kauli hii inaweza ikarudiwa kwa namna zingine ambazo nadhani tutaziona mbele kwa namna nyingine. Isaya anaporudia kwamba tumeumbwa ili tumtukuze Mungu. Na hivyo ikiwa hilo ndilo lengo la Mungu kutuumba, sura inapoakisiwa, sura yake inapoakisiwa, uso wake unapoakisiwa kwetu, yeye anaona kusudio la kuumbwa kwetu litakuwa limekamilika.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo mzuri. Mchungaji Mika, tunapomtazama Ayubu juma hili, tunaona pambano lake likiwa na kiini gani na linatufundisha nini sisi leo?
Mwenyekiti, moja ya mijadala migumu kujadili nafikiri huu wa Ayubu,
Yes.
hasa kwa vile Mungu alimshuhudia kwamba alikuwa mtu mwema,
Mm-hmm.
alikuwa mtu mwema kabisa, na lakini najua kuna sehemu kadhaa tutamzungumza, lakini kila anachokipitia ni moto mkali mno.
Yeah.
Mtu mwema ghafla anaonekana kupoteza karibu kila kitu,
Mm-hmm.
na huenda kinachoumiza zaidi ni kwamba si kwamba hata ni shetani aliyelianzisha. Kama nimetumia Kiswahili cha kisasa zaidi.
Kulianzisha.
Ni lugha inayoeleweka kabisa. You started it.
Lakini inaonekana kwamba ni Mungu.
Yeah.
Inachoniambia kwamba kumbe Mungu kuna nyakati kwa makusudi kabisa anaelekeza moto, anaturuhusu tuingie kwenye karibu na anachochea ili ule vumbi na nani hizi teketee na kadhalika zile.
Yeah. Yeah.
Na sasa lakini tunachotazama hapa, labda hiyo itajadiliwa zaidi, ni jinsi Ayubu anavyoichukulia. Maana inaonekana kuna hali fulani ambayo sisi wenye kiburi, Mungu akituruhusu tuingie, kile kiburi kinaweza kutoka, tukawa wanyenyekevu. Kuna mazingira fulani ambayo Mungu akiruhusu tuyapitie, hata kama ni machungu kiasi gani, sisi ambao hatukuwahi kujali maskini tutawajali. Kuna mazingira fulani ambayo Mungu akiruhusu tupitie, hata kama ni ya moto kiasi gani, na sisi tukakubali, sisi ambao huenda tuna, sijui hata niseme kwa maana nyingine, zoezi hili zima lina vitu vya kuondoa.
Mm.
Sasa moja ya watu waliopitishwa ni Ayubu. Ningependa nisome yale maelezo.
Ndio.
Ayubu 23, nitakaza mstari wa 10, lakini ni ngoja tu nisome, nadhani sio ndefu sana, kwa sababu maneno yake yanazungumza juu ya kile Ayubu anachofanya hapa.
Ndio.
Ndipo Ayubu akajibu na kusema, hata leo mashtaka yangu yana uchungu,
Mm. Mm-hmm.
pigo langu ni zito zaidi ya kuugua kwangu.
Mm.
Laiti ningejua mahali niwezapo kumuona. So huyo anataka muone, nafikiri huyo anayemtesa.
Mm.
Nifike hata hapo anapokaa, ningeiweka dawa yangu mbele yake na kukijaza kinywa changu hoja.
Mm.
Ni kama Ayubu anadhani ana hoja za kutosha kumchallenge.
Mm-hmm. Mm.
Ningeiweka, okay, anasema ningeyajua maneno atakayonijibu na kuelewa hayo atakayoniambia.
Mm.
Je, angeshindana nami kwa ukuu wa uweza wake? La, lakini angenisikiliza.
Mm.
Alafu fungu la 7 anasema hapo wanyofu wangepata kuhojiana naye.
Mm-hmm.
Sijui kama Ayubu ndio mmojawapo wa wanyofu hapa.
Mm-hmm.
Basi hivyo ningeachiliwa na mwamuzi wangu milele.
Kumbe yako inasema wanyofu, yangu inasema walekevu.
Waelekevu
Walekevu. Hata yangu.
Sawa.
Ni sawa.
Nadhani zinafanana. Anasema tazama naenda mbele wala hayuko. Narudi nyuma lakini siwezi kumwona. Na hisi anasema anajitahidi kumtafuta amuoni. Yaani anahangaika huku na nini. Na inanipa picha. Unajua kuna wakati tunakuwa kwenye mazingira fulani unaita unafikiri Mungu ameamua hayupo. Napiga picha hata Yesu msalabani alipokuwa analia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mbona umeniacha?
Kuna wakati hata mzazi unapokuwa unalea mtoto unajifanya huoni mambo mengine. Hasa kama unashughulika na teenagers hawa wenye umri wa miaka 13 hapa mpaka 20 pale. Kuna wakati unaambiwa wewe uendelee tu hata kama ana maneno makali. Lakini kuna wakati Mungu anatulia kama haonekani. Ayubu anasema anatafuta haoni. Anasema na mkono wa kushoto afanyapo kazi lakini siwezi kumuona. Hujificha upande wa kuume hata nisimuone. Lakini yeye aijua njia niendayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Hili ndilo fungu linalonishangaza sana. Yaani kwamba Ayubu alipata wapi picha kwamba hapa anatengenezwa awe kama dhahabu. Kwa sababu ni mtu anayelalama, lakini mwishoni tena anasema akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu.
Hakuna mwisho kule hapo, sio rahisi.
Kwa hiyo anatumia maneno ambayo yanakubaliana sana na mwandishi kwamba kweli anapita kwenye moto, na ni moto wa mtakasaji. Mambo machache mwenyekiti. La kwanza, hata kama hatuoni, lakini kuna majeshi tunapambana nayo.
Naam.
Sisi tunapaswa tu kuamini kwamba Mungu ameahidi anatupigania. Kuna nyakati unakuwa unatafuta sasa hii ni nini na kwa nini hivi, ina maana Mungu kweli? Hapana, Mungu hawezi kufanya hivi. Haiwezekani. Mungu naye mfahamu. Na unakaribia kuwa kama Ayubu, unasema nataka nimuone, hawezi kunitendea hivi. Lakini katika zoezi lile Mungu yuko kwenye zoezi na anajua anachofanya, ambacho pastor ametuambia kwamba anajenga sura yake.
Yeah. Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo wa kina kuhusu kisa cha Ayubu na kile kinachotufundisha. Mchungaji Tuvako, katika Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 12 na 31 hadi 46, tunajifunza nini kutokana na maneno ya mwisho ya Bwana Yesu kwa wanafunzi wake?
Ninakushukuru kwa swali zuri. Ninapoungana na kile ambacho pasta amekieleza juu ya imani inayoweza kuwepo wakati wa utakaso kama wa Ayubu. Ninamtafakari Bwana Yesu katika maneno hayo ambayo yanaonekana kwenye sura hiyo ya 25 ya Mathayo, na inaonekana ilikuwa nyakati za mwisho mwisho kidogo za huduma yake hapa duniani, na alionekana kupendelea kutumia mifano na sitiari ya kondoo za kondoo na mbuzi katika kufafanua umuhimu wa kuchagua, lakini sana sana inavyoonekana kama mwandishi anavyotuelekeza kuliona ni umuhimu wa Ukristo ambao iwe ni gizani unaonekana kama ilivyo nuruni.
Ndio.
Yaani pale ambapo hakuna watu, Ukristo ukoje? Mtu akiwa peke yake au hivi. Na kwanza nikianzia kwa ile Mathayo 25 anataja juu ya wale wanawali 10 katika aya zile ya kwanza hadi ya 12 anapozungumzia juu ya waliokuwa wapumbavu na wasio wenye hekima, na katika kuiangalia sitiari ya wanawali au mfano huu mzuri, unatambua kwamba kuna mengi waliofanana.
Ndio.
Walikuwa wote ni wanawali, na pili, walikuwa wote wamealikwa harusini, wote walikuwa na taa zao, tena zilikuwa na mafuta, na wote walisubiri wakangoja, na wote walilala.
Ndio. Naam.
Ukiangalia hiyo kisa kizima kinaonesha vingi walifanana. Shida inakuja wapi? Ni kweli kwamba mafuta yametumiwa na waandishi mbalimbali, lakini hasa mjumbe wa Mungu pia Ellen White katika kueleza maana iliyokusudiwa ya mafuta kwamba ni Roho Mtakatifu.
Wengine pia wameitumia hii sitiari ya mafuta kumaanisha tabia. Na niende kwenye kauli iliyowekwa kwenye ukurasa wetu wa 44 ambayo inasema yafuatayo katika ibara ya pili.
Ndio.
Katika mfano wa wanawali 10, wafafanuzi wengi wanasisitiza kwamba mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Ellen White anakubaliana nao, lakini pia anasema kwamba mafuta haya ni ishara ya tabia, na hicho ni kitu ambacho hakuna mtu anayeweza kutupatia. Kuna kitu hapa ambacho na imani mpenzi mtazamaji na msikilizaji anaweza akakiona pia. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu, ni uwepo wa Mungu, ni Mungu. Niweke tu kwa namna rahisi ya kwamba maandiko yanatuonesha mara kadhaa ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi Mungu. Aha, na Mungu huyu akikaa ndani yetu anatubadilisha tabia, anatujenga kuwa kama Yesu anavyotaka tuwe. Na hivyo kwa maneno rahisi, ninachokiona mwenyekiti katika swala hili la maneno ya mwisho ya Kristo ni kwamba kumbe Roho Mtakatifu na tabia vinaweza kuwa vitu viwili tofauti kwa maana hii.
Ndio.
Tabia ni matokeo ya kazi ya Roho Mtakatifu.
Okay.
Asipokuwepo Roho Mtakatifu, tabia ya Mungu haiwezekani ikawepo ndani yetu. Na hivyo hapo ndipo tofauti inapokuja. Ingawa wengine tunaweza kusema mafuta yanawakilisha tabia, mafuta wengine tunasema yanawakilisha Roho Mtakatifu. Tofauti inakuja hapa ya kwamba pale ambapo mafuta yanawakilisha Roho Mtakatifu, huyu ndiye anayetuwezesha kuzaa tabia njema. Na nimalizie sasa kwa kusoma ibara hii.
Ndio.
Kulingana na vielelezo, hata kulingana na mfano wa kondoo na mbuzi ambao Bwana Yesu anautumia katika Mathayo 25:31 hadi 46, zingatia kwamba mfalme anatenganisha kondoo na mbuzi kwa msingi wa kazi zao, tabia zao. Ingawa Yesu hafundishi wokovu kwa matendo, hapa tunaweza kuona jinsi kujenga tabia kulivyo muhimu katika mpango wa wokovu na jinsi ambavyo wale wanaookolewa kwa kweli na Kristo watauakisi huo wokovu kupitia maisha na tabia zao. Mwenyekiti, tunaokolewa kwa neema ya Mungu. Tutahukumiwa kwa sababu ya matendo yanayodhihirisha jinsi tulivyookolewa. Na kwa namna hiyo anavyotenganisha hivi, kama alivyotenganisha wanawali watano wenye busara na wasio, kama alivyotenganisha kondoo na mbuzi, inatupasa tuchague kwamba Roho Mtakatifu atupitishe kutoka katika ubaya hata tunapokuwa kwenye karibu, ili tuzae tabia, matendo yanayopelekana na tabia ya Yesu.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo wa kina katika maneno ya mwisho ya Yesu. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ndivyo tunavyotazama kuona uso wa mfua dhahabu katika somo la 4 la kitabu cha Karibuni Pamoja na Kristo. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na msikilizaji wa Rock FM, tunarejea tena. Ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la 4 la kitabu cha Karibuni Pamoja na Kristo, Somo linalosema kutafuta uso wa mfua dhahabu. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi wa awali ambao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako wamekupatia. Basi ungana nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Sasa tunaporejea tena mchungaji Mika, licha ya wakati wa taabu kuu isiyoweza kulinganishwa na mwingine wowote katika Danieli 12 mstari wa kwanza hadi wa 10, somo letu linasisitiza nini juu ya kuwa tayari kwa ajili ya wakati huo?
Asante mwenyekiti. Kama msikilizaji amefuatilia vizuri mjadala wa swali lililopita, Pastor Tuvako alizungumza juu ya makundi mawili, hasa akitumia mfano wa wanawali na hata mbuzi na kondoo.
Ndiyo.
Na wametumia maneno ya wenye hekima na wapumbavu.
Ndiyo.
Ni kama vile Danieli naye anarudi kwa makundi kama hayo. Labda nisome Danieli sura ya 12 aya zile za mwanzo chache.
Ndiyo.
Wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa, hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa. Fungu la 3, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hawa waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya ukakitia muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Ndipo mimi Danieli nikatazama, na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili. Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, hata watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu ya hao watu watakatifu, ndipo hayo mambo yote yatakapotimizwa. Nami nikasikia, lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, ee Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Akasema, enenda zako, maana Danieli, maana maneno yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi watajitakasa, fungu la 10, na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Ni vizuri kulitazama zaidi fungu la 9 la 10.
Ndiyo.
Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hawataelewa hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali hao walio na hekima ndio watakaoelewa. Danieli anazungumza juu ya wakati wa mwisho na anautaja kwamba utakuwa wakati wa taabu kubwa na katika siku za mwisho kabla ya kurejea kwa Yesu, watu wa Mungu watapitia katika kipindi cha historia ya mateso. Ni kama vile anajaribu kuonyesha kwamba kuna makundi mawili hapa. Kuna watu wanatajwa wenye hekima ambao wanasema watajitakasa na kujifanya weupe, na kuna ambao ni wabaya, anasema watakuwa wabaya. Nimependa maneno ya fungu la, anasema watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali hawa walio na hekima ndio watakaoelewa.
Hekima ndio watakaoelewa.
Kwa ajili ya kuliweka kwa muktadha wa somo letu la juma hili, unaweza ukashangaa kwamba hawa wanaotokeza wamejitakasa na kufanywa weupe ni watu waliopita kipindi cha mateso.
Ndiyo.
Ni kana kwamba anasema kwa kuwa walijifunza neno la Mungu na bila shaka wakajenga ile tabia pastor alikuwa anazungumzia, Hawatashtukizwa na yale yatakayokuwa yanatokea. Watakuwa kama Ayubu wanaosema tunajua Mungu anachofanya. Hata kama hatuwezi kufasiri haya mambo moja kwa moja, lakini tunajua mwisho wake ni mzuri. Watakuwa na tumaini. Na yumkini kipindi kile cha mateso kitakuwa ndio karibu lao. Watakuwa wako kwenye chombo kile cha kutakaswa.
Ndio.
Maana anaposema watajitakasa si kwamba ndio wanaojisafisha. Mungu ndiye anayetutakasa.
Yeah.
Naam.
Wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe kwa damu ya mwana kondoo. Lakini tunajua kwamba katika neno hili kutakaso, utakaso ambao tunaambiwa ni kazi ya maisha yote, tunajua Mungu anatupitisha kwenye uzoefu mbalimbali. Na hawa uzoefu mahususi unaotajwa ni hawa kwamba wanapita kwenye mateso makali. Mfano wake haujawahi kuwepo. Na katika kipindi hiki ndio tunaona wanatoka ambao wamejitakasa au wametakaswa na kusafika na kuwa weupe, mavazi yao yatakuwa meupe. Maana yake tabia zao zitakuwa kama vile walikuwa wanaingizwa kama ile dhahabu ilivyokuwa inachomwa, alafu wanaongezwa tena moto, unaongezwa tena moto. Nikwambie ukweli, hakuna mtu anapenda hiyo, maana huwa inauma. Inauma, yule aliyemo anaelewa, lakini kwa namna fulani Mungu, kwa kuwa wamemfahamu Mungu, watamruhusu Mungu, watangoja na kwa kumtumaini Mungu, kumbe kipindi hiki kinasafisha maisha yao. Na hawa wengine maskini wao ambao hawakutakaswa, ambao ni waovu, wao hata hawaelewi kumbe. Na ndio maana anasema wala hakuna atakayeelewa katika wabaya, maana hata hivyo maarifa yale hawana, lakini pia hawajatakaswa.
Ataelewa hawana.
Kwa hiyo hata nahisi tarehe na siku ya kuja kwa Yesu ikitangazwa, wao labda watasikia kama ni ngurumo tu, itakuwa kama lugha ya Kiyunani. Unajua kuna sehemu ile Paulo alikutana na Yesu, alikuwa anaenda kutesa watu Dameski. Yesu akazungumza naye, anasema wengine wale walisikia ila hawakuelewa. Ila Paulo alielewa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa maana nyingine utaona kwamba hoja ambayo nilikuwa najaribu kutaka kuikaza hapa kwamba kumbe hata nyakati za mateso ambazo Mungu huziruhusu zipite kwa watu wake ni nyakati za kutakasa. Na kama tena Ayubu tunasema tunachohitaji ni kumwamini na kumtumainia. Hebu ngoja nisome hapa kidogo.
Ndio.
Ukurasa 45.
Ndio.
Wanaelewa nini? Hesabu, sayansi, ukosaji. Wengi anasema na walio na hekima, of course anazungumza.
Yeah.
Je, ni hekima kwa sababu wanaelewa sayansi, hesabu, ukosoaji wa juu? Mithali inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Hekima, maarifa.
Huenda katika muktadha huu walio na hekima wana hekima kwa sababu wanayaelewa matukio ya siku za mwisho au ya mwisho wakati wa taabu unapojitokeza. Na muhimu zaidi, wana ufahamu wa kutosha kuruhusu wakati huu wa taabu kuwatakasa na kuwasafisha. Alafu anasema jambo la muhimu ni kwamba tunapewa maelezo ya watu ambao wamepitia mchakato wa kusafishwa na kutakaswa. Na ndio hapa wanaitwa walio na hekima.
Sawa sawa. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo wa kina juu ya walio na hekima. Mchungaji Tuvako, katika Waefeso 4:11 hadi 16, Mtume Paulo anatuambia nini juu ya umuhimu wa tabia zetu katika jamii inayotufahamu?
Nakushukuru mwenyekiti, nilikuwa nikitafakari maneno mchungaji Mika ameeleza vizuri juu ya namna ambavyo inabidi turuhusu kupita katika karibu, hata kama ni gumu kiasi gani, kwa sababu hiyo ndio hekima. Hata nikajiuliza hivi, ninaweza kuchagua kujiruhusu kupitia kwenye huo moto, lakini pia ninaweza kukubali kupitia hivyo kwa kujisalimisha kwa Mungu.
Na siku tulisoma hapa kwamba ule moto Baada ya kuunguza ule uchafu, wengine unawaunguza.
Mm. Naam.
Wanaungua wao badala ya takataka.
Anaungua. Baada ya taka kuungua anaungua.
Ngua yeye. Mm.
Tabia na jamii yetu vina namna fulani vinashabihiana. Katika kujibu swali lako mwenyekiti, niangalie na mpenzi mtazamaji katika Waefeso sura ya 4 aya ya 11 hadi ya 16 isemavyo, kulingana na Roho Mtakatifu alivyomuongoza Mtume Paulo, anasema naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Ndiyo.
Naomba nipigie mstari ile aya 12, kuwakamilisha. Alafu anaendelea, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Aya 15, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Yeye, aya 12 nasema anakamilisha watu kuwa watakatifu. Yeye anatajwa tena kwenye aya ya 13 ya kwamba anatufanya tufikie umoja wa imani katika kumfahamu yeye aliye Mungu. Na aya ya 14 anasema anatuondoa katika utoto. Utoto uchanga ule. Na hivyo tunakomazwa. Hatuwezi kutupwa huku na huku tukichukulia kila upepo wa elimu au mafundisho kwa maana nyingine. Na aya 15 inasema tunawezeshwa, yeye anatuwezesha kuishika kweli katika upendo na kukua katika kumfikia yeye. Na aya 16 anasema anatungamanisha kwa msaada wa kila kiungo. Ile muunganiko wa kijamii, jamii ya waumini. Anasema tunaunganishwa hivyo ili kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja tunakuzwa. Yeye ndiye anatukuza kupitia katika huo muunganiko. Sasa yeye ndiye kichwa, amesemwa hapo. Kama ndiye kichwa, ndiye anayeelekeza mwili uendeje. Na ikiwa ndivyo ilivyo, basi kwa neno hili la Mungu, ukweli ni kwamba namna tunavyotengenezwa kwa ajili ya hiyo jamii, kuanzia jamii ya waumini hadi jamii ya wasioamini, tunatengenezwa ili tuwe wenye manufaa katika jamii kwa tabia inayoakisi ile ya Mungu, ile ya Yesu. Nisome machache hapa katika ukurasa wa 46.
Ndiyo.
Anaposema katika ibara ile ya pili, niende kwanza kwenye ibara ya kwanza, kuna sentensi pale ilinigusa. Anasema unaweza kuwa umewasikia watu wakisema vema, mahusiano yangu na Mungu ni swala binafsi, si jambo ninalotaka kulizungumzia. Anajimegua kutoka katika hali ambayo jamii ingeweza kumtia moyo kuwa kile ambacho Bwana amekusudia awe katika kujenga ule mwili wa Yesu. Hakuna ukweli katika hili ya kwamba nimeumbwa kwa ajili yangu mwenyewe. Nimeumbwa nihusiane na Mungu, kisha nihusiane pia na watu. Yawezekana kabisa kuwa sahihi kwamba inaanza kati yangu na Mungu, ndipo iwe na maana njema kati yangu na watu wengine. Lakini hakuna ukweli wowote kwamba nimeumbwa kwa ajili yangu binafsi. Yani, mind your own business. Usiniguse, usiniambie kitu. Hiyo lugha Ni lugha ya adui inayojenga kiburi, inayojenga hali ile ya uzio unaonifanya mimi na jamii kuwa kitu tofauti kabisa, na matokeo yake ni kwamba yeye mwenye mwili anayesema katika mfano sasa wa kanisa, yeye aliye kichwa anahitaji kwamba tunufaike katika kiungo baada ya kiungo kuwa pamoja. Ndipo inapokuja ile ibara ya kati pale anaposema, ukitazama hiyo Efeso 4:13 utatambua kwa kusudi la msingi, kuna kusudi hili la msingi kabisa la kuishi katika jamii ya namna hiyo na kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Na kwa ajili hiyo tunahitajiana. Yaani hatuwezi kuishi kwa namna ambayo wewe ni unaishi kwa ajili yako mwenyewe. Lazima kifikie hicho. Aya ya 15 tunafikia katika kiwango cha juu cha kweli. Nimalizie kwa kusema hivi ya kwamba kwa njia ya kanisa, Waefeso sura ya 3 aya ya 10 ina kauli iliyonigusa sana kwamba kumbe kwa njia ya kanisa falme zinapata athari.
Ndio.
Kanisa lililoungwa vizuri chini ya Kristo lina mguso chanya kwa jamii, na hivyo sio jambo tena la mtu mmoja, ni jambo la kanisa. Nisome tu ile aya ya 10 inaposema, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kumbe mtu mmoja mmoja hawezi kufanya mguso mkubwa katika falme nzima kama ambavyo kanisa linaweza. Na hivyo huwezi kusema utafanya mguso ambao kanisa linaweza kuufanya. Namna ya pekee ya kusema hili kwa ufupi ni hiyo ya kwamba Bwana amekusudia tuwe mwili uliounganishwa vyema na katika Kristo ambaye ndiye kichwa, na kupitia kwa hilo kanisa jamii inufaike.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo wa kina. Mchungaji Mika, sasa ikiwa haki ya Yesu na tabia yake kamilifu ndivyo vinavyotuokoa, ni kwa nini basi tunahitaji kujenga tabia?
Okay. Swali la muhimu sana. Nafikiri itakuwa ni kama swali la tatu linagusa tabia. Imenikumbusha msemo wa Kiswahili kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Na ulimwengu.
Ni kana kwamba maisha yanahusiana sana na ujenzi wa tabia. Na kuna ujenzi unaofanywa nyumbani, baadaye shuleni, pamoja na kufunzwa kufanya hivyo vitu vingine, lakini tabia inatutofautisha sisi na mashine na mitambo. Tunakuwa watu.
Okay.
Katika suala hili tunaweza kusema Ukristo kwa kweli, maisha ya Ukristo na maisha ya ujenzi wa tabia ya Mungu katika maisha yetu. Huwa tunasema kuna hatua ile ya kwanza ya kuamini, unahesabiwa haki, lakini hatua ya pili ni ile ya utakaso, ambayo ndio hiyo ya kujenga tabia. Na ndio Mungu anatupitisha katika uzoefu mbalimbali. Sasa katika somo letu kielezo cha wanawali kimetumika sana kulieleza hili. Wale wanawali 10. Pastor amemaliza kueleza kwamba yale mafuta ambao wengine hawakuwa nayo yalikuwa ni Roho Mtakatifu, lakini akalifafanua zaidi kwamba kwa Mama White anasema ni tabia ambayo kwa kuwepo Roho Mtakatifu maishani mwao waliijenga. Na kwa sababu huwezi kuazima tabia ya mwenzio. Ndio maana waliposema tugawie hayo ya kwenu, ikashindikana, hawana namna ya kuyakata na kuwapa.
Yeah.
Okay.
Yaani hakuna njia unaweza ukajificha ukaingilia kitambulisho cha tabia ya mwingine.
Yes.
Sote tumepewa cha kuingilia cha Yesu, lakini ile tabia iliyojengwa kudhihirisha utendaji wa Roho maishani, maana ile tabia inayojengwa ni ishara ya kwamba Roho anafanya kazi maishani.
Yeah. Yeah.
Hii ndiyo inayozungumzwa hapa kwamba ilishindikana. Kuna maelezo Mazuri sana, ukurasa wa 47.
Ndiyo.
Yeah.
Anasema katika mfano wanawali wapumbavu wanawakilishwa kama wanaoomba mafuta na kushindwa kuyapata. Hii ni ishara ya wale ambao hawajajiandaa kwa kujenga tabia ili kustahimili wakati wa zahama. Ni kana kwamba wanapaswa kwenda kwa majirani zao na kusema, nipe tabia yako, vinginevyo nitapotea. Wale waliokuwa wenye busara hawawezi kumimina mafuta yao katika taa zinazofifia za wanawali wapumbavu. Tabia haiwezi kuhamishwa, hainunuliwi au kuuzwa, inapaswa kujengwa.
Yes.
Hata kama naambia nendeni mkajinunulie, basi ni kwamba hainunuliwi wala kuuzwa, inapaswa kujenga. Bwana amempatia kila mmoja nafasi ya kupata tabia ya haki katika saa za rehema, lakini hakutoa njia ambayo wakala wa kupata tabia ya haki katika saa za rehema.
Amen.
Hakutoa njia ambayo wakala mmoja wa kibinadamu anaweza kumpatia mwingine tabia ambayo ameijenga kwa kupitia uzoefu mgumu na kujifunza masomo kutoka kwa mwalimu mkuu, ili aweze kudhihirisha uvumilivu katika majaribu na kutenda kazi na kutendea kazi imani ili aweze kuhamisha milima ya yasiyowezekana.
Tendea kazi imani. Yeah.
Kwa utaona kwamba tunapomruhusu Roho tunampa nafasi ya kujenga ile tabia ya Mungu, sura ya Mungu ndani yetu. Na haya mauzoefu tunayopitia magumu haya kwenye karibu hizi yamekusudiwa kufanya hivyo. Ikiwa hatutaruhusu, hapa tulikuwa tunasemea kuruhusu, ikiwa tutakataa kuruhusu utendaji wa Roho kwetu, au Roho anaposonda kwamba tumruhusu afanye badiliko fulani tukaling'ang'ania, mwisho wa yote tutajikuta ingawa tulikuwa kanisani lakini tutapotea. Na sababu ya kupotea ni kwamba hatuna ile tabia. Si kwamba inatuokoa, hakuna ushahidi kwamba Roho alibadilisha maisha yetu. Tuliyakataa, tuling'ang'ania maisha ya dhambi, kwa sababu tunapoanza Ukristo tunavikwa vazi la Yesu, lakini maisha yetu bado yangali na ule utu wa kale. Sasa Roho anataka afanye, tumemzuia. Na hiyo itatosha kutufanya tusifae kuingia. Kwa hiyo kazi hii ya kujenga tabia ni ya lazima sana. Na zoezi hili la kupita kwenye karibu ni njia pekee ambapo Mungu hugusa mtu mmoja mmoja na kumjengea tabia njema.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika juu ya ufafanuzi huo wa umuhimu wa kujenga tabia njema. Mchungaji Tuvako, tunapohitimisha somo letu la leo, unaweza kumwambia nini msikilizaji na mtazamaji juu ya mada nne ambazo tumejifunza katika kuona uso wa mfua dhahabu?
Ninakushukuru mwenyekiti, ninaguswa kusema yafuatayo. Tumeona mambo kadhaa. Tumeona jinsi ambavyo kwanza kabisa ni jukumu muhimu kabisa katika mateso kwamba mchakato huo ujenge tabia, na hivyo ni utakaso wa tabia. La pili, tumeona pia jinsi ambavyo ujenzi wa tabia unakusudiwa na muumba wetu kurejesha sura ya Mungu ndani ya watu wake. Na pia la tatu kwamba tumeona bayana ya kwamba huu ujenzi wa tabia unahusisha mada ya pambano kuu la kiulimwengu ambalo ni kweli ni vita kati au pambano kati ya Mungu na Ibilisi, na sisi tumekutwa tuko katikati kwa sababu tulichagua kuanguka katika dhambi, na hivyo mwovu akapata nafasi kwenye sayari hii. Hivyo hili pambano kuu ni uhalisia. Lakini la nne ni kwamba utakaso na ukomavu havifikiwi na watu kwa kujitenga, badala yake utakaso huo unafikiwa na watu katika jamii Mungu anayoiweka. Na hivyo somo la juma hili limejikita katika karibu la utakaso. Tukikubali tutakula mema ya nchi. Ndivyo Isaya anavyosema, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na msikilizaji wa Rock FM, ndivyo tunavyohitimisha somo la kuuona uso wa mfua dhahabu, ikiwa ni somo la 4 katika kitabu cha Karibuni Pamoja na Kristo tunachokitazama robo hii ya tatu ya mwaka 2022.
Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi uliopatiwa na wachungaji katika somo la leo, na kusihi uendelee kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili, ili uzidi kubarikiwa na vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatuongoza kupata ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakusifu, tunakushangilia, tunashukuru pendo lako ambalo kando ya kuhiari kuja kututafuta na kutufia, linafanya zoezi nyeti la kujenga tabia ndani yetu. Asante kwa karibu mbalimbali ambazo unaturuhusu kuingia. Asante kwa kuwa hutuachi tuingie wenyewe. Asante kwa kuwa katika kila jaribu unaweka mlango wa kutokea. Na umesema hutaruhusu lije ambayo ni zaidi ya vile tunavyoweza kumudu. Basi tuwaomba Baba utusaidie kukuruhusu ili ukatutakase na utujengee ile tabia ambayo ni sura yako. Ukituona uone sura yako, na si wewe tu, hata watu wanaotuona, wale ambao tumefanywa tamasha kwao, waone sura yako kwetu.
Amen.
Tusaidie, utuhurumie Baba, ili kwamba mioyo yetu ikanyenyekee kukuruhusu kulifanya hili. Mbariki mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Huenda kuna ambaye anapitia karibu uzoefu mgumu, huenda hata ameshaanza kufikiri hakuelewi. Tunaomba Baba kwa ajili ya somo la leo umtie moyo kwamba wewe ni mwema na unachofanya ni kwa manufaa yake. Akutazame kama Ayubu alivyokutazama, na muda ukifika ataelewa zaidi. Tusaidie yale ambayo tumeyasababisha wenyewe Baba, ili tuchukue hatua, tusisababishe karibu zingine kwa sisi wenyewe kukataa kurekebishwa vile unavyotaka. Asante Baba, umbariki kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Amina.
Amina.
Amina. Amen.
Ninakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuandalia kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji Ufunuo. Katika kamera Aniva Mongola akituchanganyia picha Prince Emmanuel na fundi mitambo yetu Eli Hakim Makasa. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, baraka za Bwana ziambatane nawe.